Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hapa sasa ndo mji wa Arua tumeingia, kama unavyoona ndugu zangu, kama tulivyokwisha kuambia mwanzo, huu msafara huu ni utalii, utalii wa kidini, utalii ambao sio lazima muende mbugani kuangalia shughuli na kuhamasisha Uislamu zile ambazo zinataka kila mtu aifanye hii kazi, na sio vizuri sasa tukakaa nyumbani. Tutokeni katika kila sehemu, angalieni mfano ndio huu msafara mkubwa, na tunahamasisha kutoka Kenya, tumekutana na Tanzania, tumekutana na Uganda, na kila sehemu tutakapofika watu wanajitokeza na wao wanakuwa na magari wake kwa waume. Msafara huu, magari haya wote huu tunatembelea, tunazunguka katika kila sehemu takriban, na tutarajii kuzunguka takriban robo tatu ya Uganda. Hapa ndo Arua town, ndo tunafika. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hapa tuko katika msafara wa Majma ul Ahbab. Asubuhi tumetoka War, sasa hivi tunaingia Arua. Hapa ndipo inapofanyika maulidi makubwa kabisa ya Uganda. Ndio hivi tumeingia Arua sasa hivi tuelekea Faiz Salam. Naam, hapa ndio inapofanyika maulidi makubwa ya Uganda. Insha Allah taala, ungana na sisi katika Majma ul Ahbab TV, utapata kila habari inaendelea hapa Uganda insha Allah wa taala. Na hivi hapa sasa hivi tuko sehemu inaitwa Sambia. Sambia ni hapa Uganda. Sasa hivi tuko katika sehemu inaitwa Sambia, ndio mwanzo mwanzo ya kuingia katika mji wa Arua kwa ajili ya swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya yote imeletwa na mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baina ya watu wa Uganda kupendana na masharifu kutoka Mambrui kuanzia zama za nyuma kabisa, kuanzia kina Sharif Said, akaja akashika Ustadh Muhammad Albidh, kisha wakashika Said Ishaq Al-Mu'taman pamoja na Said Muhsin Al-Idarus, wakashika takriban kwa muda mrefu sana mpaka Mwenyezi Mungu alipowataka na kuwachukua. Inshallah, wao nia yao ilikuwa ni kuendeleza tarika katika nchi ya Uganda. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu inshallah. Na hivi sasa msafara huu ameshika Al-Habib Al-Sayyid Saleh Arif, mudiri wa Al-Ghanna Al-Islamia, pamoja na kuwa ni rais wa Majma ul Ahbab ulimwengu mzima. Na katika msafara tumekuja watu wengi, tuko takriban watu 20 kutoka Kenya na Tanzania na hapa Uganda katika msafara Iliyoanza sasa hivi tuko takriban watu 200, na katika msafara tuko na Said Arif ambaye kwamba ndo rais wa Majma ul Ahbab na ndo mwongozi katika msafara wetu wa Majma ul Ahbab, na mwingine ni mwenyekiti wa Majma ul Ahbab kutoka Tanzania Mwanza, almaarufu Mzee Gita, yupo na sisi katika msafara wetu huu, na mwingine ni Alustad Muhammad Kusoma, maktaba inayotembea, yupo na sisi katika msafara kama huo, na mwingine ni mtoto wa Said Hussein Badawi kwamba anaitwa Sharif Saleh, ni rais wa Irshad Lushoto, na yupo na sisi katika msafara kama huu, na tuko na Ustadh Muhammad Ali Bute, mudiri wa Markazul Salihin kutoka Kisauni, yupo na sisi katika msafara kama huu, na tupo na watu wengi masahibu zetu wa Majma ul Ahbab pamoja na wapenzi wa Majma ul Ahbab, wapo wakina Sharif Aidarus na Abdul Ghani, wote wapo katika msafara kama huu na kuna Said Saleh Bafagi ambaye kwamba ndo mshauri wa Majma ul Ahbab, na yupo na sisi katika msafara kama huu. Wote wameshirikiana kuja na sisi, kuungana na sisi kwa ajili ya kuendesha dawa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na msafara ilikuwa mzuri, msafara ila vizuri, tumeanza Tororo mpaka leo kuingia Arua inshallah, na bado barnamiji endelea. Baada ya Arua kuna Koboko, kuna Lodonga, kuna Yumbe, kuna Erewa, kuna Origini. Yote ni katika barnamiji za safari yetu kama hii, na safari bado ni ndefu mpaka Kampala na kuendelea mbele Jinja. Na msafara huu wote umeletwa na mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wanavyopenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuendesha dawa katika nchi kama hii yetu ya Uganda. Na hapa sasa, kama tuko mwanzo mwanzo Arua, hapa kunaitwa Arua Hill. Kwa wale ambao kwamba hawajafika Uganda, hapa kunaitwa Arua Hill. Hapa ndio inapatikana stadium ya Arua. Arua Stadium inapatikana sehemu kama hii ambayo kwamba inaitwa Arua Hill. Na hapa sasa hivi tuelekea golf ground. Hapa sasa hivi tuelekea golf ground baada ya kuwa tuko katika msafara wa Majma ul Ahbab insha Allah taala. Na kila anayetutazama katika Majma ul Ahbab atuombe dua katika msafara wetu insha Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape mashekhe zetu nguvu ya kuendesha dawa kama hii, dawa iliyokuwa nzito kabisa, dawa iliyokuwa na mambo mengi, dawa ambayo kwamba utaji pesa. Insha Allah basi Mwenyezi Mungu atuongoze katika msafara kama huu. Hapa sasa tuko Police Station Arua. Majma ul Ahbab live in Arua.
Naam, Rais wa Irshad kuelezea msafara. Saleh. Kuja kidogo Rais wa Irshad kwa msafara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, msafara wetu umefika salama Arua, ndo tunaingia, na kutoka tutoke Kenya mpaka kufika Arua tumefika kwa salama. Tuko chini ya kiongozi wetu Al-Arif Arif Swaleh Al-Arif, Mtoto wa Ustadh Muhammad bin Sharif Said Al-Beidh. Mimi ni Saleh ibn Sharif Hussein Ahmad Badawi Jamalil Lail. Alhamdulillah, kiongozi wetu ametuongoza vizuri, ametembea na sisi vizuri, ametuchukua vizuri, tunaheshimiana, tunapendana. Ni mtu aliokuwa na heshima na tawadhu hali ya juu, anaheshimu kila mtu. Kiongozi anatakana awe hivyo, sio kiongozi kuwa ni mgomvi. Hatutaki kiongozi mgomvi sisi, lakini Arif ni kiongozi aliokuwa sawasawa, imara. Mungu amempa tabia nzuri, tabia ile ndio itamuinua kabisa juu, atakuwa anajulikana ulimwengu mzima kwa tabia iliyokuwa nzuri. Hakuna kitu kikubwa kwa binadamu kama tabia. Tabia ndiyo inatengeza kila jambo, akhlaq ndio inatengeza kila jambo, tabia ndio yenye kuingiza watu katika Uislamu. Mashallah, tulipofika Soroti alisilimisha watu watatu pale pale. Inshallah tulifurahi sana na msafara wake. Mungu amzidishie, ampe umri, amfungulie ilmu, ampe takwa, ampe khushu, watu wazidi kumtambua na watu watazidi kumtambua. Ni mtoto aliokuwa na tabia njema, akhlaki nzuri, mwendo mzuri, ni mwendo wa wazee wake vile vile alivyouchukua. Tabia ndio inasababisha kila mtu akupende, tabia inasababisha kila mtu akuchukie. Kwa hivyo tunamshukuru sana, rihla imekuwa nzuri, na sasa hivi tunaingia Arua, magari zaidi ya 12 tuko nayo, na watu wametufuata kutoka Soroti. Kila tukienda mahali watu wanaongezeka kutufuata, kila tukienda mahali watu wanaongezeka kutufuata. Hiyo sababu ya akhlaq na tabia na mwenendo mzuri. Inshallah tumefurahi sana sana tena sana tena sana. Hapa nikizungumza ni Saleh bin Sharif Hussein Ahmad Badawi, rais wa markaz ya Irshad Islamic Center Lushoto, Tanzania. Salamu alaikum.
Saleh.
Somo alami. Haya.
Naam, tumesikia machache hapa kutoka kwa rais wa Irshad Lushoto, ambao kwamba yeye hapa Arua ni kama kwao. Ukisikia Arua, Arua ni kama kwao kabisa hapa. Inshallah Majma ul Ahbab live in Uganda inshallah.
Safara huu Mombasa kwa sheni mabangi na marungi watu hawajasoma hawajui lolote, wanatoa Mombasa haya Turalaga Muhammad, watu wako kule Mombasa matolaga wale hawajasoma wale pumbavu, watoto wa Kiarabu wale wajinga wale wazungumza sana tena.
Naam. Eh.
Atukina mwanzaza kwa nenda
Ilmu.
Wakenya nao angalia hata kusoma Tanzania, wewe ngoja tu si mbali. Muhammad, walimu wote kwa Tanzania sasa hivi.
Naam sayyid. Alhamdulillah.
Watoto wa Tanzania ndio wamesoma, Wadigo ndio wamesoma, wanakuja mabara. Jamaa
Leo sherehe Krismasi.
lakini tunaingia siku yenyewe.
Makosa umeufunga msikiti hapo haonekani. Unajaza maduka msikiti uonekani. Kwa kwanza na lamu mambo ya Arua alikuwa hapo kuu. Umefunika kuonekana maduka.
Maduka ya msikiti,
Hapo alikuwa keti hapo. Ndio kwa wakfu maduka haya ndio yenye kuua watu haya.
Ya msikiti ama
ya msikiti ya maduka.
Supreme Council akichukua hii.
Ah.
Ha? Supreme Council. Chama cha Islamu chabeba hiyo. Hakuna pesa.
Watakuchukia mjomba, juzi wamekusikia
Walimu taabani hawana hata mshahara.
mjomba, wamekusikia watakuchukia.
Ha? Walifikia pumbavu.
yule mmoja amezungumza jana, ukusikia
Ah? Eh, aligusa.
alimjibu akasema mwakani ukija utaona mabadiliko.
Ah.
Chama chetu wataturudishia na walimu wapate mshahara. Walimu wapate mshahara. Dola 200 kila
Uzuri wa huku diesel inauza barabarani.
kama wazee baadaye
Nini?
Huku hakuna kuuza diesel barabarani.
utakushika pesa zile zote kuliko kule.
Ah.
Petroli.
Hakuna
Kenya kuchukulia kule toka pale katika jerrycan kule hapo.
ile vipato kidogo kidogo pia hakuna.
Si rahisi.
Kwa
Unaona pale barabarani.
Waalaikum salaam.
Zamili mwenyewe.
Lakini sio watu wa bodaboda usio
Huuza chochoroni
barabarani,
huwa nafuu, lakini
barabarani si kitu
huwa nafuu kulingana na kwenda petrol station, sio?
hao sababu kama kwa barabarani sasa mbali kama zamani ndio inagongea sasa barabarani utapata ah
Majidi ana wakfu yake hapa hapa hiyo. Majidi wakfu yake hiyo pale. Ni makazi alipiga ile. Yake. Ile makampuni wakijenga pale, atakuwa na watu wengi sana kufanya kazi. Sasa ile hamna ile kule faida. Na Majidi ile. Huku ni kufuatilia huko. Lami ilikuwa zamani inaisha hapa.